Anza kuchimba dirisha kwa kubomoa na kudondosha dirisha, wakawa wameingia nyumba hii.
Ulikuwa ngapi ndani?
Wakati tu nimeona hivi ndio wameingia, nikawa nimeshika simu kumpigia bwana yangu, hakuwepo. Nikamwambia wameingia majambazi, nikawa nimezima simu na kuzificha.
Wanaodaiwa kuwa majambazi walivamia wakiwa na risasi na kupiga juu kwa saa 2 huku polisi wakiwa hawajajitokeza, lakini polisi pia hawana msaada kwa wananchi kama hujawapa fedha.
Ina maana kwamba huwezi ukafanyiwa kazi yako kama utakuwa huna hela. Wanatumia migambo ili watumie kigezo hicho kwamba mgambo wanalipwa pesa. Sasa ina maana kazi yao ni ipi?
Simu hiyo ndio ikapigiwa, ambaye aliyopiga simu hiyo ni OCS wa mahali hapa, akimwambia yule kijana ambaye ni huyu hapa, akimwambia yule kijana endelea kuwapigia hao. Nani alikwambia utoe taarifa kwa mkuu wa wilaya?
Diwani wa kata ya Nyarugusu Salehe Ali amesema udhaifu wa polisi umeonekana kwa muda mrefu na ni muhimu hatua za haraka zikachukuliwa kabla madhara makubwa hayajatokea.
Na kwa mujibu wa matukio mengi ambayo pengine hayakuripotiwa kule wilayani, yanatokea, yanaachwa kuwa bubu, yanaendelea kufuga vibaka ambao baadaye watakuwa ni majambazi wa kutumia silaha. Sasa niseme tu wazi kwamba kwa mtindo huu tayari mkuu wa kituo atakuwa ameshindwa kukilea kituo hichi.
Mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi ametoa siku 2 ambapo Alhamisi akute maaskari wengine ambao wataweza kuwahudumia wananchi kwa uadilifu.
RPC inavyoonyesha hali ya kituo hiki si salama. Kituo hiki sio kimbilio. Kituo hiki kimeonekana kwamba kuna tatizo, kwa sababu ukishaona watu kama hawa, haiwezekani watu kama hawa wote wakakutanika kwa ajili ya kuwa na mbwembwe tu. Watu wamepoteza muda wao. Maamuzi yangu ni kwamba hao polisi ambao wapo kwenye kituo cha Nyarugusu wote wahamishe, tunataka watu wapo.